Mama, tutaenda wapi? Tutalala wapi usiku huu?
Hi? Wewe unaongea nini mtoto wewe? Hivi una akili kweli wewe? Wewe una kwenu wewe au? Sio baba yako wewe?
Wewe, hebu muache mwanangu. We kama ungekuwa unajiweza, ungekuwa huko kwako saa hizi, lakini tuko wote hapo namsubiri huyo kaka yako.
Vipi? Kuna nini? Kawaida tu. Kwani kuna nini?
Mwenye nyumba ametufukuza, amefunga nyumba yake.
No. Aisee. Hata hivyo nilikuwa nimerudi hapa, nitaka niwasiliane naye ili tuweze kumlipa hela yake. Lakini sasa kama akaamua kutufukuza basi akijaribika kitu, kuna habari njema tumepata nyumba.
Hebu nifinye kwanza. Kumbe sioti.
Hebu ngoja kwanza kaka. Nyumba?
Ndio.
Nyumba hiyo wewe umeitoa wapi nyumba sasa?
Sasa hiyo utakiwa kuuliza hapa. Nyinyi bebeni mabegi twende.
Nyumba?
Bebeni mabegi tuondoke. Kwa sababu ashatufukuza basi haina haja ya kumtafuta tena.
Kweli kaka?
Bebe mabegi.
Shangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Shoga yangu.
Niambie.
Ehe, unatoka wapi?
Huku natoka kazini, huku naenda nyumbani.
Haya poa, ngoja mimi nikuache zangu maana umeadimika sasa hivi.
Subiri kwanza. Ndugu yangu, maana nina ubuyu wa siku mbili sijakuona. Nakwambia pale kazini kwangu pale. Unamjua yule Kafuko?
Kafuko, nafahamu.
Mama nakwambia nimemuona amebadilika, amekuwa bonge la handsome boy. Nakwambia nimemuona kaja pale kazini pale. Ana mshangazi dada. Anahudumiwa vibaya mno.
Yaani wewe kindululu shoga yangu unapenda umbea wewe.
Sasa mbea au nakwambia kitu ni cha ukweli?
Yaani wewe kindululu wewe. Sawa. Hata kama yakiwa kweli, usije kumwambia Tatu wala usije ukaenda kumwambia Siwa.
Hapo hapo Siwa. Dada, yani ulivyoniambia Siwa hapo ndo nazidi kuhemka. Twende kwa Siwa. Kwani nikimwambia huyo Siwa kuna nini? Kutatokea nini kibaya?
Uende na nani?
Niende na wewe.
Wapi?
Kwa dada Siwa.
Wewe, acha masiala wewe. Mimi siwezi shoga yangu. Mimi aka.
Sasa nisikilize. Tukubaliane kitu kwamba tunatoka hapa, yani kama unanipa kampani tu, tunatoka hapa tunaenda, mimi ndo naeleza kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Sawa, subiri. Tukifika kule mimi siongei, si ndio? Mimi na jamaa za kimya.
Usijali kuhusu hilo.
Kindululu. Haya.
Vipi shoga yangu?
Tupo.
Za siku.
Ndo kama hivi shoga yangu.
Shoga yangu kazini huonekani.
We niache tu. Yaani nimevurugwa hatari.
Haya, vipi? Nasikia shughuli imeahirishwa, maana naona sare huko zinavaliwa balaa.
Yaani natamani nilie, si nicheke, si nijichekeshe, hata sijielewi. Shoga yangu acha zivaliwe, sina hata jinsi. Shughuli ndio imekufa.
Jamani, kwa nini tena?
Ukiniuliza kwa nini shoga yangu ndo mwanzo wa ugomvi. Maana mimi sio bibi harusi, tumtafute bibi harusi tumuulize. Mimi nishakwambia ndugu yake shughuli imekufa. Mimi umenielewa hapo? Na kinachoniponza mimi kwa ajili ya ukubwa tu kusimamia hii shughuli ndio yamenikuta mwaka huu.
Sasa itakuwaje hizo hasara?
Itakuwa hivyo bila kumwagiliziwa. Sasa nifanyeje? Nifanyeje shoga yangu? Maana aibu naona mie. Ife tu. Maana sio sikia la mkuu vunjika guu.
Aibu. Ndugu yangu.
Wewe acha. Yaani
Sasa ufanye mwenzangu uje kazini.
Napita njia gani? Kila kona shogangu na madeni. Bora ningedaiwa ansa ningejua moja. Hivyo vijola.
Poa. Vipi? Mbona kama hivyo masista? Mchumba. Vipi?
Hivi unaponiaibisha kwa tuko mtaani, hujaridhika kwa munifuate mpaka huko nyumbani, si ndivyo?
Hapa ndo nyumbani au sio?
Na usinishaue, unamjua alifaa kuja kukatalia hapa. Ukimwona hivyo una mazoea naye, usitie aibu, usitie aibu, usitie aibu nini? Wakati mwenyewe ndo umemzoesha. Angekosa kujua nija kusalimia hapa.
Una uhakika unachokiongea? Una uhakika nacho unachokiongea?
Na ndio maana nikaongea, mimi mtoto mdogo.
Na kuheshimu. Alafu naomba nisikilize.
Nakuheshimu.
Hiyo mwisho na mwanzo kanyaga hapa kwetu.
Oh, sikia jidada. Oh, huyu mamtu wangu ujue, afu namchambia chambia umbea mambo hayo mimi sipendi ujue. Umesikia? Sikiliza sasa mtu au sio? Kama hapa ndo mtaani au sio? Mimi jioni naingia hapa. Nikuletea nini kuku au sio?
Wewe si kidume. Ingia uone kutana na wanaume wenzio uone atakavyokushughulikia.
Mambo hayo? Unaleta mimi kama mambo ya ugomvi? Oya. Mimi naingia fresh tu. Oya. Sema acheni dharau. Mambo ya kumchekacheka kama mtu wangu nitakuja kumvunja tu miguu.
Sasa cha kukwambia labda uje peku, usije na viatu, maana kuja na viatu utaacha ndala.
Babu, mimi kama ruba.
Nenda.
Mimi kama ruba. Naingia na naingia tena. Alafu acha dharau. Mimi bwanako wa baadaye.
Mchumba na yule pia.
Umemaliza?
Nilivyoanza nikuambia.
Yaani ama kweli mbaya ndugu paka katumwa. Fanya je ndugu zangu sije nikamtia mtu saizi sasa uchaanza kupiga simu kijijini wewe.
Maumivu ya moyo anayajua alopenda.
Kumbe watu wanaokupenda wapo. Hii unamng'ang'ania mtu hata kupendi. Shoga yangu. Ndio ninaokuambia hayo.
Makubwa, mie ngoja niende shoga yangu. Sasa fanya kama nilivyokuambia, uje kazini.
Shoga yangu ndio hivyo. Haya, mimi hata sikusindikizi bwana.
Haya.
Kweli siku hizi watu wakikua, ananijibu mimi maneno ya dharau kama vile paka, sijui chongo, sijui mdudu gani. Nimemlea mwenyewe mimi. Vidole 10 kofi alilii. Haya, tupo hapa duniani. Tupo na mimi ndo wa kwanza kuona jua. Tutayaona hayo.
Sasa ndugu zangu, kabla ya kuanza kula nitaka niwatambulishe mgeni mnaomuona mbele yenu. Nadhani siku ile tunatoka kule Kalmani kuna swali aliniuliza, inakuwaje tumepata nyumba ghafla? Kiufupi nimepata kazi. Kwa hiyo nimepata kazi, huyu ndio bosi wangu na ndio alionipa hii nyumba tunayoishi. Karibu sana bosi.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Na hii ndio familia yangu.
Nashukuru kuifahamu.
Wote wadogo zangu, dada yangu, wadogo zangu wote, huyu anko na huyu. Tambulisho zaidi baadaye.
Nashukuru kuwafahamu.
Asante, karibu sana. Tutatambulishana vizuri baadaye.
Asante.
Basi unaweza ukaendelea kula.
Mzuri.
Asante.
Karibu, tunakupenda.
Na mimi nawapenda pia.
Watu wengine wakiyapatia maisha bwana wanadharau. Na maana unisalimii mimi unijui.
Unasemaje wewe?
Umenisikia ndio maana ukarudi. Ungekuwa hujanisikia si ungerudi hapa. Unijui.
Kwani una shida gani wewe?
Unavyoona nina shida gani? Au ndo kwa maisha mliowapatia? Mnakula kutwa mara tatu siku hizi?
Oh. Kumbe ni kwa haya maisha ambayo tumeyapata sasa hivi ndio yanakuuma roho kiasi hicho. Vibaya hivyo.
Hivyo mnafikiri mlivyomwacha Tatu ndo atafanyaje?
Hivi wewe si ndo wa kwanza ulikuwa unakataa Tatu asiolewe na kakaangu? Sasa mbona leo unaumia roho sana? Sielewi. Eh?
Tena usio unanitajia kaka yako nikajisikia kichefuchefu nikatapika saizi upo? Ongea mengine.
Sikiliza nikwambie. Wewe ulishakataa Tatu asiolewe na kakaangu. Lakini nakwambia hivi, kama Mungu hajapanga wao waachane, hawawezi kuachana na wewe huwezi kuwatenganisha.
La. Kwa hiyo taarifa tunaosikia ya mshangazi. Pole sana.
Mshangazi?
Unalifanya ujui unataka umbea. Kwenda.
Mawazo amenizidi, mimi nakonda ai. Mbio za sakafuni ukingoni nishafika, nilichokitafuta nishakikuta. Marafiki
Mshangazi gani yani? Mbona sijamuelewa huyu?
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Naona mmekuja kunitembelea leo au kuna kitu? Maana siwaelewi.
Sisi tumekuja kutembelea. Na hata hivyo tumekuja hapa kuna jambo nataka kuambia.
Nilijua. Karibu.
Asante. Maana dada yule nani bwanake Tatu Kafuko. Nilimuona kuna sehemu.
Wapi?
Kuna sehemu nilimuona amebadilika. Sio Kafuko yule unayemjua wewe. Nini?
Nye vipi? Mmetoka huko mmefatana, mnakuja hapa mnakuanzisha ngumi hapa kwangu. Mtawatimua. Fanyeni kazi iliyowaleta mtoke.
Sawa. Sasa dada, kwa mimi ndo nakwambiaje? Nilimwona kazini kwangu alikuja na bonge la mshangazi.
We. Kafuko huyu wa mdogo wangu Tatu.
Nakwambia Kafuko amebadilika. Kafuko sio yule unayemjua wewe. Anahudumiwa. Na isitoshe nimeshuhudia mwenyewe. Amepewa bonge la mbala.
Eh? Hivyo unamjua unamfananisha?
Dasiwa, usimsikilize huyu. Kaa uyafanyie uchunguzi ujue kama ni kweli au uongo. Huyu mbea huyu.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, nitafuatilia. Haya, na wewe mbea ulioniletea hizo taarifa, unanipa ushauri gani?
Mimi nimekufikishia tu taarifa. Nisije nikamaliza umbea bure nikakosa kuambia watu wengine.
Haya, kweli Dasiwa.
Haya.
Haya, baadaye.
Jua ropenda kwa mwingine huwezi nena, naamini kama moyoni mwako bado nipo, naomba usinitese.
Mimi niliyajua, hizi ndio aibu za mtaa sasa, niliyajua. Yaani tena sasa hivi ndio hamna siri, kila kona maneno ndio hayo hayo. Mtu mpaka anatoka kwake anakuja kuniletea umbea mtaani kwangu.
Mama na. Mama na. Samani. Nakuomba. Mama na. Mama na. Mbona umenisusa hivyo? Eh? Shida nini? Mimi ni mzazi mwenzio lakini. Mbona umenisusa kiasi hicho? Hata kuja kunisalimia?
Kwa hiyo leo ndo unajua kwamba mimi ni mzazi mwenzio? Eh? Siku zote ulikuwa wapi?
Mtoto bado mdogo anahitaji malezi. Eh? Mimi na wewe ndio wazazi.
Mimi si mbwa. Si ulikuja nyumbani kwetu pale ukapiga kelele ukasema sisi wote ni mbwa. Haya, inakuwaje leo uongee na mbwa?
Mama na. Si ni pombe. Usinihukumu kwa sababu ya pombe. Kumbuka, pombe humfanya mtu azungumze chochote kile. Kama nilikosea, lakini mimi ndio mzazi mwenzio. Nakuomba mama na, rudi nyumbani. Yule mtoto wetu. Alafu isitoshe usichokijua, hii pombe ni starehe tu, mtu ambaye anaamua kuingia na kutoka. Kwa hiyo kama nimeweza kufunga mwezi wa Ramadhani huu, nashindaje kuacha pombe? Eh? Pombe ni jambo la kuacha tu, ni kiasi cha kunielekeza, tunavumiliana. Ndoa ndivyo ilivyo maana.
Ah, makubwa haya jamani. Haya, tangu lini walevi na nyie mkafunga? Eh? Usitake kujisaulisha. Tulishaachana mimi na wewe na ulishanipa talaka. Tafadhali sana, naomba usinifuatilie. Sikiliza nikwambie, sahau kabisa kwamba una mtoto na mimi. Msahau na kabisa. Naomba usinichanganye.
Mama na. Mama na, mbona nifanyia hivyo? Mama na.
Hivi wewe una shida gani? Unataka nikuzalilishe? Unataka nikujazie watu hapa?
Unizalishe kwa kipi tena?
Wewe kaa mbali na mimi.
Kumbuka, mimi mzazi mwenzio lakini.
Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena, naamini kama moyoni mwako bado nipo. Nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza.
Vipi mwanetu?
Shega tu nakwaje?
Ya fresh. Ah, sema mwanangu sasa hivi maisha yako sasa hivi hivi sio kama zamani nini.
Mambo super kama unavyojua. Sababu zangu sinakujua tena kakota embe nini embe chini ya mnazi.
Ah.
Sasa tumekaa mtaani anakuja wewe wadogo zangu huwa nimepata mjengo sehemu fulani. Tunafika kule mwanangu maisha ya hapa. Yaani sababu mtelezo tu.
Sema umesikia? Yaani maisha kama hayo hapo mwanangu yanayokuja kama chafi hayo. Oa, angalia baba zako asijakawa Freemason mwanangu.
Alafu je inawezekana mwanangu?
Alafu sasa nikwambie kitu. Yaani kama kiwa Freemason tu baba. Chuma wewe anakutoa.
Wewe chizi nini mwenetu? Anitoemika fala. Wewe kama mwenyewe ni tano. Mimi sitekelei. Unafikiri vipi sasa mwenetu?
Baridi mwanetu, sema yule mwanangu leo nimekuona au sio? Wewe unaona chata 500 10,000 mwanangu.
Achana mambo ya hela kwanza. Anasema mwanangu sema kwa msanii.
Ah, sasa mazingira ya kuimba mwanangu sasa hivi usiniulize mazingira ya kuimba mwanangu. Mimi sasa hivi naimba.
Fresh una flow.
Yaani kuhusu kuimba mwanangu uhakika. Yaani mimi naimba mwanangu.
Nikuwekee beat hapo utembee nalo.
Weka biti.
Baridi. Sasa tuongee sana. Si unatembea fresh?
Ah, sasa unaniuliza mimi mwanangu mambo hayo.
Alidi dundo ile hapo ile.
Ehe, hiyo hapo. Hiyo mimi natembea hiyo mwanangu.
Unalisikia kwanza?
Hiyo mimi nalisikia, hilo mimi nalisikia.
Unalisikia kwanza? Nipe steam huko.
Oh, biti hapa mwanangu nalibaka fresh.
Au vipi?
Eh.
Nipe mstari.
Makofi, piga makofi, makofi, makofi. Njoo mbele, njoo, njoo mbele tena. Njoo mbele, njoo, njoo mbele.
Mwanangu hatari.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina naona noma. Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi.